Okay. Tukisema mji umesimama basi tutakuwa bado hatujapatia vizuri. Hivyo sasa ili tupatie kisawasawa, tunaweza sema mji mzima wa Dar es Salaam hapa nchini Tanzania na kwenye social network kote kume breakdown na sakata bichi kabisa la Mama Diamond, Baba Diamond na Diamond Platnumz juu ya nani baba mzazi wa msanii pendwa wa hapa nchini Tanzania tunayemjua kwa jina jepesi kabisa la Naseeb Abdul aka Diamond Platnumz, Simba Chibu Dangote. Sasa hivi ukimuita Baba Tifa au Baba Nilani unakuwa hujakosea kabisa. Ebana, mapya ni kwamba tunamfahamu au tulikuwa tunamfahamu kama Baba Diamond kwa jina maarufu Mzee Abdul kumpeleka Diamond Platnumz mahakamani. Unajua sababu ni nini baba na mwana kushtakiana? Baki na mimi, ni kazi yangu kukupa ukamili wote sakata hili hapa A to Z. Mimi naitwa Princess Kiuli 17 toka hapa Limo Media, mwenye kazi moja tu kabisa ya kukudropishia wewe kila lile linalotokea. Lakini sasa kabla sijakuminyia maji ya ndimu hili la leo lenye chachu yake, nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Kisha itakuja kengele, ibonyeze pia ili kuweza kuturn on notification. Na kwa kufanya hivyo basi habari zetu zitakuwa zinakufikia popote pale ulipo kwa wakati sahihi kabisa. Ebana, story kamili inaanzia hapa. Huko nyuma tulikuwa tunaona sana Mzee Abdul ambaye tunamfahamu kama ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz akilalamika kwenye mitandao ya kijamii kuwa hakuna msaada wowote anaopata toka kwa Diamond Platnumz, huku maisha yake yakiwa ya shida sana. Hili lilikuwa likiwashangaza wengi sana, hasa wakishangaa mbona Diamond ni msanii mwenye uwezo, anamsaidia mama yake, ndugu zake wengine na watu baki. Je, inakuwaje kwa baba yake mzazi? Swala hili hapa limekuwa likiwasumbua sana vichwa watu wengi, huku Diamond Platnumz akiwa hapendi kabisa kuliongelea. Sasa tunaweza sema mzizi wa fitna umekatika, na hii ni baada ya ukweli kumwagwa hadharani mchana kweupe. Aye, Ijumaa Januari 15, 2020, mmoja wa watu wa karibu sana na Diamond toka day one, Ricardo Momo, akiwa kwenye kipindi cha Mashamsham cha Radio Wasafi FM, aliamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Ricardo Momo ambaye siku za nyuma alisemekana kuwa ni kaka yake na Diamond, lakini wengi walikuwa hawajui wana undugu kivipi, aliamua kuufungua ukweli wote. Akiongea na Wasafi FM, Ricardo Momo alisema na kuthibitisha kuwa Diamond Platnumz ni mdogo wake wa damu. Yaani Diamond ni mtoto wa baba yake na Ricardo Momo na sio yule Mzee Abdul kama tulivyokuwa tunajua. Ricardo alisema japokuwa ukweli anaujua muda mrefu, ila ilimpasa akae kimya, sababu hayo ni mambo ya watu wazima, huku akiamini mama yake Diamond yupo na angeweza kusema tu ukweli akipenda. Pia Ricardo alisema mwaka 1999 aliletewa Diamond na marehemu baba yake, yeye akiwa uwanjani na kuambiwa ni mdogo wake, ingawa watu wengi hawajui mpaka sasa. Mtazamaji wangu, haikuishia hapo, naye mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz Bi Sandra aliamua kumaliza utata na yeye kwa kuweka wazi kuwa Mzee Abdul Juma ambaye wengi wanamjua kama baba mzazi wa Diamond si baba mzazi wa Diamond, kwani wakati wanaingia kwenye mahusiano tayari mama huyo alikuwa na ujauzito wa Mondi. Bi Sandra alifunguka hayo live kwenye kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM baada ya kupigiwa simu kufuatia mahojiano ya Ricardo Momo ambaye alieleza kuwa yeye ni kaka halisi wa Diamond kwani wanashare baba mmoja. Ricardo alijieleza hivi, na nukuu, jina langu kabisa anaitwa Mohamed, baba yangu anaitwa Salum, babu yangu anaitwa Idi, halafu la ukoo unamalizia Nyange. Esma ni dada yangu upande wa Nasib, kwa sababu Nasib na Esma mama yao ni mmoja, lakini mimi na Nasib ni watoto wa baba mmoja. Kuna mambo ambayo watu wakubwa wameyaficha, hata kama nipo kwenye interview, mimi ni mtoto mdogo, sipaswi kuyasema. Aliendelea kusema kuwa mwaka 1999 nikiwa uwanja wa Kaunda pale Kariakoo, nimekaa na wenzangu, akaja dogo mmoja pale anaitwa Everett, alikuwa amebeba mtoto, akaniita akaniambia huyu ni ndugu yako. Mtoto huyo alikuwa Nasib. Nilipomwangalia tu nikamwona kweli tunafanana, japo nilikuwa mkubwa, lakini Diamond alinitangulia darasa. Nikaenda naye nyumbani. Baba yangu marehemu kwa sasa alikuwa ameenda hospitali kumuona baba yetu mdogo, alikuwa na tatizo la akili. Baba alimpitia mama wakati ule Tandale pamoja na Diamond wakati wanakwenda kumuona mgonjwa. Walivyorudi akaja mpaka Kariakoo akanitambulisha, huyu ni mdogo wako. Nilifarijika sana na upendo ulikuwa mkubwa kuona tumepata ndugu yetu mwingine, kwa maana sisi tupo watatu, mimi mkubwa, yupo Idi na Asia, wote ni baba mmoja na mama mmoja.
Alivyoongeza Diamond nilifurahi. Hayo alisema Ricardo. Mtongwa Limo Media. Hizi ndizo picha za anayedaiwa ndiye baba mzazi wa Diamond Platnumz ambaye alishafariki. Wewe unaonaje? Wanafanana? Na huyu ni Mzee Abdul, tulikuwa tunajua ndiye baba mzazi wa Diamond. Sasa baada ya kupigiwa simu mama Diamond naye alifunguka haya na nukuu: kama mnavyomwona Diamond na Ricardo Momo wanavyofanana, baba yao ni mmoja, anaitwa Salum Eid na sio Mzee Abdul. Diamond na Queen Darling ni undugu kwa sababu ya baba mlezi. Mzee Abdul alikataa mimba ya Diamond tangu tumboni, akasema hiyo mimba sio yangu, na yeye mwenyewe anajua na nilishamwambia ungekubali mimba usingekosa mtoto. Hakutoa matunzo kuanzia nursery, primary mpaka sekondari. Mzee Abdul alinikuta na mimba ya Diamond ambayo nilitoka nayo kwa baba yake na Ricardo Momo. Huo ndio ukweli na ndivyo ilivyo. Mwisho kunukuu. Hayo aliyasema mama mzazi wa Diamond Platnumz au maarufu kama Mama Dangote. Mwanafamilia wangu, stori yetu haikuishia hapo. Tukataka moja kwa moja kupata kauli ya Mzee Abdul au kujua atakachokisema Mzee Abdul baada ya Mama Diamond kufunguka kuwa Diamond sio mtoto wa Mzee Abdul. Tulipofanya jitihada za kupata ukweli au kupata kauli ya Mzee Abdul, masaa machache tu baada ya kauli ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, Bi Sandra Kasim, kuanika kuwa Mzee Abdul Juma ambaye wengi tulikuwa tunamjua kama baba mzazi wa Diamond si baba mzazi wa Diamond, basi Mzee Abdul naye alijibu mapigo. Baada ya kumpata Mzee Abdul, alijibu kwa kusema, sasa hivi inabidi msiniite baba Diamond, niiteni Mzee Abdul peke yake. Kama alivyoongea mama, na mimi najibu kwa ufupi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa baba mlezi, nimepata thawabu hata kama ni ndogo. Kwa alivyozungumza najisikia faraja moyoni mwangu, kwa sababu nilikuwa najiuliza kwa nini nikihitaji kitu nakosa, alafu wengine wanapata. Kumbe walikuwa wamekaa na mtoto wake, wamepanga mambo yao, na leo napata majibu kamili kwamba mimi sio baba mzazi, ni baba mlezi. Kwa hiyo atakuwa Diamond Platnumz na sio Nasibu Abdul. Akitumia jina langu nitamshtaki. Lakini upande wa Queen Darling, kama yeye atakuwa tayari kubaki na mimi kama baba yake, nipo tayari. Diamond tumeachana, asitumie tena jina langu, nitamchukulia hatua kali za kumshtaki. Nitabaki kuwa baba mlezi. Leo Tanzania wamejua kwa nini nilikuwa sipati misaada, kwa sababu sio muhusika. Lakini alichofeli huyo mama ni jambo moja tu. Mimi nimeishi naye tangu mwanzo, akawa mjamzito, nikalea mpaka nampeleka hospitali anakwenda kujifungua, nimelea mtoto mpaka tukaja gombana akiwa form 1. Lakini leo ametoa kauli kama hizo, inaonekana walikaa wakapanga na mtoto wake wafanye hivyo. Mama Diamond hakuwa na mahusiano mengine. Kimsingi mimba aliyokuwa nayo ya kwanza tuliitoa. Nakumbuka mpaka nikauza mkanda wangu wa deki ili tukatoe tu mimba ile. Hatimaye tukafanya tena, ndipo akapata ujauzito wa Diamond. Kumbe nilikuwa napigwa picha za kudhalilishwa. Na mimi nazungumza kwamba Diamond Platnumz sio mwanangu, sihusiki naye na sipo kwenye familia yao. Asitumie jina langu, nitamchukulia sheria. Mtoto hagombaniwi, hata mpaka wa nyumba haugombaniwi. Kama sio riziki yako, achana nacho. Najua kama asingekuwa na pesa yasingetokea haya, pengine kwa sababu anajiona hatokufa. Wamenivunjia adabu. Kama ni mambo ya kifamilia wangeniita tukayamaliza. Kumbe ndiyo maana nilikuwa nababaishwa. Diamond alizaliwa hospitali ya Amana, nilihusika mwanzo mpaka mwisho, malezi na kila kitu. Lakini hii ni kiburi tu cha pesa. Bahati nzuri Diamond hajawahi kunisaidia chochote, na maisha yangu napata kidogo kinanitosha. Wakamwonyesha kaburi la baba yake. Kama atamfanya Queen Darling ni mfanyakazi wake, sawa tu. Mtazamaji wangu, hayo ndiyo aliyosema Mzee Abdul, akionyesha kukasirishwa sana, maana maneno yenyewe yanaonekana yamejaa hisia, huku akiuliza kama hayo ndiyo aliyokuwepo, kwa nini wasingemuita kifamilia wamuulize na badala yake kuyaongea kwenye redio? Au ni kuendelea kutengeneza tension ya umaarufu, au pesa za Mondi ndizosababisha akanwe? Sisi haya hatufahamu. Tukiachana na hayo yote, wengine wanasema huenda haya yamefukuliwa na Harmonize ambaye kwenye nyimbo yake mpya ya Wapo kuna mara ameimba mistari, wengi wakipeleka kuwa huenda alimrushia Diamond jiwe gizani, ambapo Harmonize alisema kama baba na mama ndio nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka wa kiume analialia bila msaada wowote. Hivyo wapo waliodhani baada ya nyimbo hiyo ya Mondi ndio kina Mondi na mama wameamua kwamba wajibu kwa kusema kuwa Mzee Abdul sio baba wa Diamond.
Kama baba na mama ndo nguzo ya dunia, Pende wote, sio wa kike anacheka, wa kiume analialia bila msaada wowote.
Tukirudi kwenye maneno ya Mzee Abdul, tunaona amerudia mara nyingi akisema kuwa kama Diamond ataendelea kutumia jina lake kwa kujiita Nasibu Abdul basi atamshtaki. Hapa akiwa na maana atamchukulia hatua za kisheria za kumpeleka mahakamani na kadhalika, akidai jina na ukoo wake. Na kama tunavyojua wazi ni kwamba Diamond ameanza kutumia jina la Nasibu Abdul toka alipozaliwa, shule ya msingi, sekondari na hata kwenye vitambulisho vyake vyote, passport, leseni za biashara na kadhalika. Sasa je, hapa itakuwaje? Ataweza kubadili jina mapema au ataamua kuendelea kutumia jina hilo hilo la Nasibu Abdul, ambapo Mzee Abdul naye ameshasema atamshtaki? Mimi hilo sifahamu. Kuja tuone na tusubiri kauli ya Mondi na yatakayojiri zaidi. Nikuhakikishie nitakuletea kila litakalotokea kuhusu sakata hili. Hakikisha umesubscribe. Pia nicheck comment yako hapo chini. Wewe una lipi la kusema juu ya vuguvugu hili? Upande upi wewe upo hapa? Alichofanya Mama Mondi kumweka Mzee Abduli wazi hadharani ni sawa au angenyamaza tu maisha akaendelea? Once again, my name is Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.